Kwa jina naitwa Bahati Frederick Pogolla, ni meneja kanda ya Kaskazini, ofisi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania.
Sasa tunaomba tuokoe tangazo, naomba nitoe tangazo. Kuna matangazo mawili, moja ni kuhusu chakula, watu tumewahi kwenye buffet kabla maelekezo hayajatolewa, sasa inaleta changamoto.
Leo hii tarehe 26 mwezi wa 7 2025 tumefika hapa kwenye maadhimisho ya Jubilee ya 25 ya chama cha ushirika cha Hai, inaitwa Hai Rural Teachers SACCOS.
Lengo la mstaafu ambao hamko kwenye mstari, hebu turudi tukae kwanza, kusudi tuweke utaratibu vizuri. Ile buffet ni kwa ajili yenu, alafu iwepo vijana ambao wako kwenye buffet na wastaafu, naomba wapite kidogo, tuwape heshima zao wastaafu, tunaelewana eh?
Tumefika hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya bima na pia kuwashirikisha fursa ambazo zipo kwenye sekta ya bima.
Alafu kuna coupons za nauli maalum, si ndio?
Kwa upande wa SACCOS, kuna fursa ya wao kusajiliwa kama wakala wa bima.
Mtakula nauli yenu hapa hapa. Kwa hiyo msubiri,
Wakiwa wakala wa bima wanaweza wakapata commission kutokana na biashara ile ambayo wanaandikisha ambayo ni ya bima.
mtakula hapa hapa. Malizia kipindi cha nauli msikute. Sasa hivi mpange utaratibu muje mpate chakula.
Tunafahamu kwamba mikopo ambayo inatolewa na SACCOS inakatiwa bima, bima ya mikopo na huwa ni bima ya maisha pia.
Nafikiri imeeleweka. Asante. Tuendelee na
Lakini bima hiyo kuna kama wao wamesajiliwa kama wakala, ina maana wanapata commission. Kwa ile hela yote haiendi kwa insurer, lakini kuna sehemu wanapatiwa na insurer kama commission kwenye ile hela ya premium au ada ya bima. Fursa nyingine ambayo tumewashirikisha leo ni kuhusu namna ambavyo wanaweza wakakinga shughuli zao au mali zao dhidi ya majanga mbalimbali kwa kutumia kinga za bima. Kwa hiyo ni fursa ambazo wanaweza kutumia kama SACCOS ili kukinga mali zao. Pale inapotokea janga, basi kampuni ya bima inaingilia kati na kulipa fidia. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha sheria ya bima sura 394. Mamlaka hii inasimamia shughuli za bima nchini kwetu hapa Tanzania na ina majukumu yafuatayo. Jukumu lake la kwanza ni kufanya usajili wa watoa huduma za bima. Watoa huduma za bima hapa tuna makundi mbalimbali, tuna kampuni za bima, tuna mawakala wa bima, washauri wa bima na watoa huduma wengineo. Lakini tukishawasajili hao watoa huduma, tuna jukumu lingine la kuwasimamia. Kwa hiyo tunasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo. Kazi nyingine tunayofanya kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania ni kutoa elimu ya bima kwa umma. Kama hapa ambavyo tumeshiriki kwenye hii Jubilee ya 25 ya Hai Rural Teachers SACCOS, tumefika hapa kuwapa elimu ya bima. Kazi nyingine tunayofanya ni kutoa miongozo mbalimbali kwa ajili ya kusimamia shughuli za bima humu nchini. Lakini pia tunaishauri serikali kwa masuala mbalimbali yanayohusu bima. Kwa kutambua majukumu haya, vyama vya ushirika tunawakaribisha kwenye ofisi zetu. Kwa hapa kanda ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa mitatu, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Ofisi zetu zinapatikana Arusha kwenye jengo la NSSF, tunaita NSSF Kaloleni, ghorofa ya 5, ndo tunapopatikana. Kwa hiyo tunakaribisha sana kwenye ofisi zetu ili mpate huduma hizi ambazo tunatoa katika sekta hii ya bima. Asante sana.